Anas ibn Malik radhiallahu anhu anatueleza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema hivi, Mtume amesema, inna idhama aljazai maa idhami albalai, hakika malipo makubwa kwa muumini yanalipwa panapokuwa na mitihani mikubwa. Maanake ni kwamba muumini atapewa mitihani, apewi? Na kila mmoja anapewa mitihani kwa kiasi cha imani yake. Kwa hiyo mitihani ikiwa mikubwa, amepewa Mwenyezi Mungu amempa mitihani ili amlipe malipo makubwa. Sio aje mtu akwambie bwana, sasa utakaa unaugua hivi hivi bwana, nenda kafanyiwe nini maombi bwana, kafanyiwe maombi. Maombi si ndio hayo ulionao uliofundishwa na Mtume? Fanya. Sasa ukafanyiwe maombi gani? Ukaambiwa kwamba wewe una majini manini manini ndio tukupe upako. Inna idhama aljazai ma'a idhami albala, hakika malipo makubwa yanapatikana panapokuwa na mitihani mikubwa. Inaendelea, wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na kwa hakika Allah mtukufu anapowapenda watu, ibtalahum, anawajaribu. Wale anawapenda wale ndio anawajaribu. Jamani, katika mitume wale wanaoitwa ulul azmi, wale watano bora wale walikuwa na mitihani, hawakuwa na mitihani? Tena mikubwa sana, mikubwa sana. Sasa mitume wakubwa wakubwa wamepewa mitihani, manake Allah anatuonyesha kwamba wapenzi wake ndio anaowapa mitihani. Kila mpenzi ana mtihani. Nabii Yusuf hakupewa mtihani wa kufungwa gerezani? Pewa mtihani, amefungwa gerezani. Kina mama wamemtia tia mitihani mjini huko, kashikashi kashikashi, akajizuia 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 mpaka akaona wasijue akanishinda hawa. Ya Rabbi, kama wananitajia tajia jela, nipeleke jela bora kuliko hizi fujo zao. Allah akampeleka jela kweli. Sasa mtu anaweza kupata mitihani ikamuingiza jela, anaambiwa macho ya mtu tu, jicho la mtu, sijui nani, mkono wa mtu. Sasa piga upako. Kwa hiyo Yusufu naye ilikuwa mkono wa mtu. Mitihani ipo. Anasema Mtume, wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapowapenda waja huwajaribu, huwapima. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika wakati akipimwa sasa akajua kwamba ni mtihani wa Allah, namuomba Allah anifanyie wepesi mtihani huu. Hayo ndio maombi. Huu ni mtihani, ya Rabbi nifanyie wepesi huu mtihani. Amka usiku, zungumza na Allah, ya Rabbi usinipe mitihani mizito. Si ndio yeye Allah ndiye anatuambia tuseme maneno haya, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ya Rabbi usitubebeshe mizigo mizito tusiyoiweza. Yani utatupa mizigo lakini usitupe ile tusiyoiweza tukafeli. Lakini usije ukafikiri kwamba wewe usipewe mitihani wakati unapendwa na Allah. Faman radhiya, yule atakayeridhika atakapopewa mtihani, falahu ridha, atapata radhi za Allah kwa kuridhika kwake kwamba mtihani umetoka kwa Allah. Waman sakhita, na mwenye kukasirishwa na mtihani, kwa nini mimi tu, kwa nini mimi tu, yani mimi tu, Mungu akuona mtu mwingine, mimi tu, falahu sukht, atapata hasira za Allah kwamba amekupa mtihani na umeshindwa kuubeba mtihani aliyokupa, umemkasirikia Allah kwa kukupa mtihani. Allah tulinde na shari hiyo.